Ngumu, lakini zimekuwa mechi nzuri. Sisi ukituwekea kombe unakuwa kama umetuongeza kasi kwetu. Makombe ndio chakula chetu. Kwa hiyo tuliwekewa kombe leo tukasema hakuna namna tusiondoke nalo pia, na limekuja Zanzibar, mimi ninatokea Zanzibar, nipo Zanzibar, isingekuwa sawa ili kombe kuondoka Zanzibar kwenda sehemu nyingine bila ya kwenda Yanga.
Basi malengo msimu huu yalikuwa ni yapi na pengine mmeyatimiza kwa kiasi gani?
Mambo yetu yote msimu huu yametimia, yote yametimia.
Kwenye upande wa usajili sasa ndo muda wake huu. Ukitazama pale Jangwani kuna tayari ambayo mmeyaweka mezani na kusema kwamba tayari kuna wachezaji wanatakiwa waletwe, vyuma vipya vishushwe.
Baada ya leo ndo tunaanza complete review ya usajili wetu. Tayari tumeshaanza na kujua kwamba tunataka nini, na tulikuwa tunasubiri msimu umalize. Leo msimu umemaliza, kwa hiyo kutokea sasa, kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano ya CHAN na bahati nzuri yanafanyika hapa hapa Tanzania na nchi za jirani, kwa maana ya, samahani, kwa maana ya East Africa. Itatupa picha nyingine ya kwamba kama kuna maongezo yatatokea katika watakaokuwa wanashiriki mashindano ya CHAN, basi ni nafasi nzuri kwetu kufanya assessment zaidi, lakini tayari kazi imekwisha anza.
Faisal anatarajiwa kurudi Jangwani na wananchi wanataka kusikia, wanasema wewe ndio mshika sheheni kwa sababu wa nyumbani pia.
Tuliwauzia Azam na kumbukumbu zangu kama ziko sahihi, mkataba wake na Azam ulikuwa miaka 3. Nadhani ndio kwanza ametumikia miaka 2, kwa hiyo ni mchezaji halali wa Azam.
Kuhusu Yanga bado
Hatuna policy ya kuzungumzia mchezaji ambaye sio wetu. Ni mchezaji halali wa Azam na nadhani amefanya vizuri msimu huu kwa timu yake ya Azam na amepata mafanikio kama yeye, na mimi naamini ataendelea kufanikiwa zaidi, na yeye mwenyewe anajua nini anataka.
Tetesi zinazomhusisha kwamba pengine mnatafuta kocha kwa sasa ni za kweli, na pengine mnaangalia nini zaidi, kwa sababu CV zitatumwa sana Jangwani?
Umejuaje kama zinatumwa eh? Irene, eh? Email itakuwa tunapokea sisi. Anyway, tuna mwalimu mzuri ambaye amemaliza msimu na mafanikio makubwa sana. Amekuja katikati ya msimu lakini ameweza kumaliza msimu na mataji mawili. Kwa hiyo nadhani mwalimu tulionaye ni mzuri sana.
Sawa, Priscilla.
Jamani inatosha jamani, inatosha jamani.
Mnataka medali?
Jamani inatosha jamani, inatosha jamani. Asanteni jamani.
Au nimvalishe huyu kolo?
Jamani asanteni eh.
Haya, sawa.
Bana.
Amevaa bana.
Fadhili, nitakupigia.